Leo nakuja kukuletea tukio lililotokea kwenye ajali moja hivi hapa mkoani, kwamba kuna ajali imetokea, watu wamenusurika kifo. Jamaa alikuwa anajaribu ku overtake, mwisho wa siku ikatokea ajali. Twende tukacheki ajali hiyo.
Kilichotokea hapa ni dereva mmoja kutokutambua uwepo wa wenzie barabarani. Mwenye gari ndogo kama mnavyoiona hapa kando alikuwa amepiga overtake, akaenda akakutana na nyingine, akaogopa kuingiana nayo uso kwa uso, kurudi kaingia nyuma ya gari hii, na hali kadhalika ile nyingine ilikuwa ishafika. Kwa hiyo ina maana kwamba ile space ilikuwa imeshapungua, akashindwa kucalculate sawa sawa, akakuta tena na tandiko na ile lingine la nyuma. Matokeo yake ndio unaona imezalisha foleni mpaka kule juu kule Mikese, na huku imeenda ishaenda mpaka inakaribia Bwawani. Sasa ujinga huu ndio tunaukataa sisi, na ndio maana nasema watu kama hawa sisi tutakuwa tunagonga pingu, tunapiga pingu. Nilisema hilo, na sasa tutachukua hatua.
Nadhani umeona ajali jinsi ilivyotokea na askari ameelezea namna gani ajali ilivyotokea, kwamba mtu ameovertake, mwisho siku watu wamenusurika kifo, Na askari wamesema kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa, lakini kinachotakiwa kufanyika hapa sio kuchukua hatua kali za kisheria, bali tukio kama hili likitokea, tunatakiwa hao madereva wapatiwe elimu ya kutosha kabisa. Twende kwenye ajali nyingine iliyotokea huko migodini huko nchini Kenya, sijui Uganda, watu wanaokolewa kwenye tukio la kwenye migodi huko kuangukiwa na kifusi cha migodi.
Siku ya sita ya shughuli ya kuokoa wachimbaji migodi wanne ambao bado wamekwama ndani ya mgodi wa dhahabu katika kijiji cha Abimbo, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.
Kufikia sasa ni wachimba migodi watatu tu ndio wameokolewa, huku mmoja akipatikana akiwa ameaga dunia.
Right now there are four people, like we are hoping, are likely to be removed today from the shaft. There have been two shafts. Three people were trapped in one shaft and one person in the other shaft. We can at this particular time authoritatively say that the three people are alive. They've been communicated to through the pipe, and the one person is on the other shaft, but then they are getting the sounds from the other shafts.
We are really appreciating what these guys are doing on the ground. But again, we need now, at that level, they need some expertise. They need some people who are really experienced on handling such kind of issues. So our plea to the government, to the national government, because of course, Siaya government, they've done what they can do. So as it is right now, our appeal to the national government is that they be, even the army, they can involve the army, they can involve the NYS. They are trained people on this kind of issues. So we really ask the government to come in.
Nadhani umeona matukio yamekuwa ni mengi sana, matukio ni mengi sana ya kutisha ya ajali kama hizi. Nini kifanyike ili kuepukana na ajali kama hizi? Kinachotakiwa kufanyika ni kumuona au kumuita Profesa Mohamed Ali Balushi kutoka nchini Oman. Huyu Profesa Mohamed Ali Balushi anatoa mafunzo ya usalama barabarani, usalama kwenye viwanda, usalama kwenye migodi, usalama wa aina yoyote ile, iwe kwenye viwanda au iwe kwenye makampuni yetu tunayofanya kazi. Huyu Profesa Mohamed Ali Balushi anatoa mafunzo haya kwa gharama nafuu kabisa. Anakuja popote pale utakapomhitaji, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Burundi, iwe kwa hapa Tanzania, anapatikana kwa gharama nafuu kabisa huyu Profesa Mohamed Ali Balushi. Namba zake za simu au namba zake za WhatsApp zinapatikana kwenye klipu hii, inaonekana kwenye klipu hii hapa unayoiona hapa. Mcheki kwa hiyo namba unayoiona hapo, wasiliana naye, anakuja popote, iwe Tanzania, Kenya, Uganda. Anakupa mafunzo ya usalama barabarani, usalama kwenye viwanda, usalama kwenye makampuni yetu. Tunamwomba pia Mheshimiwa Rais wetu atuletee huyu mtu hapa Tanzania, atupatie mafunzo ya usalama barabarani, usalama viwandani, awape elimu madereva wetu, awape elimu pia na maaskari wetu wa usalama barabarani, awape elimu kila mtu, kila mtu apate elimu kutoka kwa Profesa Mohamed Ali Barushi.